Ah, nanyamaza kweli leo amekuja hata kama imenyamaza. Hodi. Raziki. Raziki. Kana anadaiwa hapana kuitika hodi. Sie. Raziki. Raziki, kweli haki ya Mungu kama leo atatoa hela yangu kweli. Kwa sababu alikuja kusema mtoto wako amefunjika, nikopesha atarudisha. Sasa mbona hapana kurudisha? Nimesema leo atatoa kweli hela. Haki ya Mungu atakunya hapa kama leo atanipa hela yangu kweli Raziki. Raziki. Kanyota hata. Raziki, kweli sitoki hapa leo. Nimesema sasa. Fu. Nasema kitu gani hapa? Sitoki nimesema. Takaa paka aje hapa. Paka nipate hela yangu. Siku ile nasema mtoto wangu naumwa, patia basi hela, nimepatia. Sasa hapana kuitika. Sie, sitoki hapa leo. Fu. Haki ya Mungu kama labda ninyi hapa ndo atatoka. Sitoki. Sie, nilipokea mshahara ikasema saidie mtu, alafu hapana mtu kunipa hela yangu. Leo atatoa tu. Haki ya bora nichelewe kazini. Sie. Fu. Nataka kitu gani hapa? Leo nakaa hapa mpaka ije. Nimesema na atajua kweli mimi Masai. Haki ya Mungu kama Raziki kama iko ndani, leo atajua mimi Masai. Kweli nimesema. Si kama Mungu tena haki kama ataacha toa leo. Herere angai tukulu. Tu. Sie. Atajua tu leo mmoja. Alafu anataka kusumbua sumbua ile akili yangu. Najua kweli akili yangu ilivyokuwa kweli. Raziki. Raziki, kweli siondoke hata kidogo. Sie. Nasikia? Sasa kama nasikia si Raziki mmekuja. Nisema atatoa hela yangu leo. Haki ya Mungu atatoa. Mepiga sana kelele hapa kwako leo. Fu. Sie.
Unandai?
Kwani ajui au? Sie.
Unandai eh?
Kwani ajui?
Unandai shilingi ngapi?
Juzi imekuja imesema mtoto wangu imeanguka chini pu, imefunjika. Patia basi ile kitu ambayo nakupatia.
Wewe unajua nilikuwa naoga kule. Nilikuwa naoga nasikia oh nataka kunya hapa. Wewe unataka kunya kwangu eh?
Ah, nataka kunya.
Unataka kunya eh?
Nataka kunya nasema.
Kunya uone, kunya uone.
Ah, sasa Raziki nasema tatoa sitoi. Tatoa sitoi.
Yaani wewe kaela hapo bwana. Mimi nakwambia kaela hapo.
Nasemaje? Raziki nasema haki ya Mungu leo ataua kweli. Raziki nasemaje?
Eh,
Nasemaje? Kitu gani nasema wewe kwanza nanijua kweli kweli vizuri kweli.
ngoja nije, ngoja nije.
Eh, njoo kwani anaogopa?
Unakuja na kafimbo nafikiri kuna kang'ombe hapa.
Sawa, sawa nakuja.
Hapa hakuna kang'ombe bwana.
Nataka hela yangu. Ingia, lete hela yangu. Kwenda sana.
Ngoja nirudi.
Sinitishia hapa. Nafaa kitu ambayo mwanamke kwanza ananitishia hata mimi. Sitishia wanaume bwana.
Wewe umemwona nani mwanamke? Nani mwanamke hapa?
Sijui, lete hela yangu ondoke.
Mimi kidume bwana, mimi kidume.
Eh, ndo lete hela yangu niondoke bwana.
Wewe unakuja kudai hela na kafimbo.
Hapana hisi bwana.
We mwalimu, we mwalimu we.
Hapana hisi jadi. Nasema jadi, natembea nayo. Lete hela yangu bwana.
Alafu nyie kweli jiji limevamiwa hili. Limevamiwa hili kweli.
Nasemaje?
Eh, jiji limevamiwa bwana.
Utajua nafamia au sifamii?
Wewe unakujaje na kashuka? Unakuja na kashuka kwani
Ah. Bwana nachelewesha bwana, naenda kulinda bwana. Kitu gani naongea bwana kutwa hapa? Anachelewa kazini bwana.
Unaenda kulinda eh?
Eh, hey, kwani hajui?
Utaenda kulindwa, ngoja nije.
Njoo bwana, nasikia kitu ambacho naogopa mimi.
Utanikubali. Yaani leo utakubali.
Si. Natishana hapa. Eti nasema kitu gani? Ona sikiria watu hapa mjini mmekuja kuangalia magorofa. Mimi mmekuja kufanya kazi analinda.
Hey.
Yeah.
Shem.
Eh.
Mambo.
Hey. Safi shida hiyo.
Sasa mbona unapiga sana kelele wewe?
Hapana, nilisema.
Eh?
Eh.
Sasa mbona unapiga sana kelele? Unadai shilingi ngapi kwanza?
Alikuwa tu anasema kana anasema na ile mtu ana
Eh? Ah, useme unadai shilingi ngapi sasa wewe naye shemeji?
hapana, nasema tu kwa sababu alikuja akasema anashika tena.
Sasa hata nywele zenyewe hujachana shemeji yangu. Eh, sasa nywele hujachana.
Tena anashika tena. Hapana.
Sasa unakuja tu unaongea ongea hapa, ongea kistaarabu usikilizwe.
Eh, haya, isitaarabu tena.
Eh. Eh.
Haya.
Sasa ona sasa nywele zenyewe zimechakaa kweli kweli.
Jamani anashika nasisimuka. Ngoja basi kwanza. Jamaa miko ndani.
Jamaa yupo ndani lakini niambie wewe unataka shilingi ngapi?
Nilikuwa tu nasema kama atakuwa na hela basi, kama atakuwa sina, mimi anaenda kweli.
Unamdai shilingi ngapi? Unaenda eh?
Eh, kama atakuwa hamna basi.
Eh? Eti shem.
Eh, shemeji.
Eh, asante shemeji lakini nywele huyo unachana sasa na wewe eti.
Haya. Eh, akishika hiyo nasisimuka.
Eti shem.
Shemeji bwana, nasisimuka.
Unaenda?
Eh, basi haina shida shemeji. Asante.
Eti eh?
Eh, haya, haya.
Bye.
Ah, jamani, nashika nywele.
Eh.
Haya. Anaondoka kweli. Wengine niumbika. Mtu mzuri kama mimi.
Eh, kameondoka eh.
Eh, kaenda.
Kameondoka.
Eh, wewe si unajifanyaga mwanaume.
Eh.
Eh?
Mimi mwenyewe kidume.
Mbona umemkimbia?
Nani?
Mbona umekimbia?
Eh, ila wewe mwanamke una karo.
Jamani.
Mimi tena.
Yaani ndo maana nilikupendea hicho hicho. Una kaujasiri.
Dakika hiyo moja mtu hayupo.
Eh. Eh.
Mimi ndo kiboko yake.
Eh, kweli.
Mm.
Eh, ndo maana nilikupenda kweli.
Eti.
Eh. Eh, una karoka gumu.
Wewe nalo ngumu ukiamsha seke kule uko.
Eh, eh.
Sasa hivi ni mwendo wa kukopa, hakuna kulipa. Unakopa alafu nawaleta hapa. Mimi nakuja nawatuliza.
Ha! Isiwe sababu nakopa anaijia kadeni mnalipana.
Sasa si wewe unadaiwa, hatuna hela ya kulipa. Tukikosa hela tunakopa, hakuna kulipa. Wakija hapa mimi nawatuliza.
Nimekuona ulikuwa unaongea naye kuna mwangalia usoni eh. Nimekuona mimi mwenyewe, nimekuona. Ulikuwa unataka kufanya nini?
Sasa si nilikuwa namtuliza bwana.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Nilikuwa namtuliza.
Ndani.
Mm. Unanitisha? Unanitisha? Nimuite?
Nani?
Nimuite?
Sasa basi nilikuwa nakujaribu.
Hey, wewe.
Kwani yupo?
Ish, yuko pale tu hivi. Unafikiri kakaenda?
Ah, nani?
Bado yupo. Nimuite.
Yupo wapi?
Nimuite. Shemeji.
Basi.
Hey, hilo.
Basi mke wangu. Sasa usinicheke, usinicheke. Unafikiri mimi sina kauwezo eh?
Ah!
Mimi mwenyewe ni kidume.
Una uwezo wakati hapa mwenza umekuwa turi utafikiri maji mtuli.
Ndani. Ndani.
Masai! Masai!
Ndani. Wewe unataka kuleta mambo yako hapa eh?
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.